الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Leo tumekusudia khutba yetu kuelezea mambo matatu: umuhimu wa kuunga zao, ubaya wa kukata zao, sababu zinaosababisha kukata zao. Ni mada ndefu, ni mada pana, ni mada muhimu. Kueleza yote kwa leo hatutoweza, lakini kwa kuwa baadhi ya wapendao kueneza kheri na kukataza shari walionelea kwamba kuna tatizo hili katika jamii yetu, na hakuna nafikiri familia yoyote itakayokataa na kukanusha ya kuwa suala la kukata zao limeenea, bali hakuna nyumba ila utakuta kuna ambao ni watesi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Huu uharibifu ulioenea, sababu haya matatizo yalioenea, sababu ni matumo tulioyatuma sisi wenyewe majumbani mwetu, matumo tunaoyatuma sisi wenyewe njiani mwetu, matumo tunaoyatuma sisi wenyewe hata misikitini mwetu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia haya yote ili awaonjeshe kwa yale matatizo munaoyafanya, kwa yale makosa munaoyafanya, matatizo fulani muyahisi, kuna malengo na makusudiwa, la'allahum yarji'un, henda tukarudi kwa Mola wetu. Umma wahitajia kurudi kwa Mola wao. Ikiwa leo watu wazungumzia namna gani tutatatua matatizo ya kimaisha kwa kuona ni kuwa na viongozi bora, lakini hakika ya kutatua maisha ni kuwa chini ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hatotokea wala hatozaliwa mwenye kujua namna gani ya kutatulia matatizo yetu sisi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kushikamana na maamrisho yake ndiyo kuweza kutatuka katika matatizo tulionayo. Kuepukana na maamrisho yake ndiyo kujitia katika matatizo. Na lao tutaona kwamba kuna mkombozi isokuwa mafundisho ya Bwana Mtume, wallahi hatozidi la kutuengeza katika kuzama. Yoyote atakayekuzungumzia kuwa huyu ndiye mkombozi na mkombozi mwenyewe yuko kinyume na maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo siye mkombozi. Mkombozi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mkombozi ni mafundisho aliyokuja nayo yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tatizo kama hili wakaafikiana mingi katika misikiti kuwa leo khutba tansabu, khutba imiminwe leo, mazungumzo yawe ni kulekeza hili tatizo la kukata zao. Kwa nini leo imekuwa familia hazipendani? Kwa nini leo familia zimekuwa hazishikani? Kwa nini leo familia hazijuani? Zamani wewe ulikimjua mtu hata kwamba nasaba yake wewe na yeye ni kwa Nabii Allah Nuh, lakini ulikiweza kujua kwa uzuri wa kushikana zile familia zenu. Leo wewe chembecho nyinyi wenyewe first cousin, hata hujenda second cousin humjui. Ah, huyu jamaa yangu, huyu familia yangu. Lipi linalotufikisha katika hali kama hini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratul Isra atuambia, wa ati dhal qurba haqqa, jamaa zako Yastahiki uwape haki yao, familia yako, ukoo wako, ya kulazimu wewe uwape haki yao. Haki yao ni kuwaunga. Ikiwa wewe umeambiwa kumuunga kila Muislamu ni wajibu, ikiwa wewe yatakiwa hata asokuwa Muislamu kuna haki umepewa umfikishie, kuzungumza naye kwa uzuri, kumtamania mazuri, kumtamania aongoke, kumtamania asilimu. Fakaif alokuwa Muislamu? Kwa nini wewe ufike hadi wamtamania Muislamu mwenzako mabaya? Haitoshi, umekuwa na katika familia yako pia wamtamania mabaya. Fadhali afe, fadhali kutokuwa na ndugu yule, fadhali kutokuwa na ami yule, fadhali kutokuwa na shangazi yule. Ulompanga ni wewe, alompanga ni Mwenyezi Mungu. Kuna alojichagulia? Kwani kama ni uchaguzi wa kujichagulia wewe, una hakika ungekuwa Muislamu? Leo yasikitisha sana, kuna watu hawazikani, kuna watu hawaangaliani, kuna watu hawasalimiani hadi namna hii. Ni kisha twataka baraka katika majumba, kisha twataka baraka katika mitaa, kisha twataka baraka katika miji. Fa anna, namna gani itateremka baraka kwa watu namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kuwasifu watu ambao kwamba aliwachagua na akawaridhia, alieleza wana sifa hizi: walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na wale ambao kwamba huunga kila kile kitu ambacho kwamba kila kile kizazi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kiungwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema kwamba kizazi, jina la Ar-Rahim limetokamana na Ar-Rahman. Hili jina alolitagua ni yeye. Kwa hiyo mwenye kuunga hichi kizao ameniunga mimi, na mwenye kukikata hichi kizao amenikata mimi. Sasa wewe ukiwa umekatana na Mungu, watarajia nani tena wa kukuokoa? Ikiwa wewe Mungu uko mbali na wewe, lipi litakufaa? Alona Mungu hayakosa kitu, na asona Mungu hajapata kitu. Wallahi, lau watu wote watakuwa chini yako wewe, watu wote watakuwa wakusapoti wewe, lakini wewe ukawa mbali na Mwenyezi Mungu, wallahi hujapata mtu. Na lao watu wote watakupiga vita wewe, lakini ukawa wewe uko pamoja na Mungu, hujakosa kitu. Lakini leo watu waangalia radhi za watu. Leo tumekuwa sisi kumfurahisha kiumbe ni bora kuliko kumfurahisha Muumba. Sayati ala nasi zamanun, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia zitawajia watu zama, yuhibbuna alkhamsa wa yansawna alkhamsa. Kuna mambo matano wayapenda, kuna na mambo matano wayatukia. Yuhibbuna almakhluqa wa yansawna alkhaliq, watapenda viumbe watamtukia Muumba. Mwenyewe Mwenyezi Mungu akwambia muunge, wewe asema asitaki ya Rabbi, hayo yako, mimi siyajui hayo, huyu hanitaki. Wewe mtake kwa ajili yake yeye. Nakumbuka barobaro alinijia akanambia, ustadh, mi wazee wangu hawakuniangalia kabisa, walinitupa, nimelewa na watu ambao hata si familia yangu. Je, na mimi na haki ya kuangalia au haki yangu kuangalia ni hawa walionilea? Nikamwambia wewe walihesabu wao kukutupa wewe nini? Ni kosa. Kwa hiyo wewe huhesabu wewe kuwatupa wao ni kosa? Ikiwa wao walikosea wakakutupa, wewe usikosea ukawatupa, sababu wewe huamiliani na wao kama wao, wewe huamiliana na wao kama alokuumba wewe, na wao wamekwambia uamiliane na wao. Na hapa ndipo tunaposhindwa sisi kuangalia Mwenyezi Mungu ataka nini hapa. Hawanipendi, wewe wapende kwa ajili yake yeye, usimpende mtu kwa ajili ya mtu, penda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akatwambia man ahabba lillah, Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo akulishao ndio utampenda hata kama hapendwi na Mungu. Asokulisha hata kama hapendwa na Mungu, wewe huna haja na yeye. Walladhina yasiluna, wale ambao kwamba sifa zao ni kuunga. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuelezea ihsan akatwambia antasila man qata'ak, umuunge yule asokutaka. Yeye hakutaki wewe mtake, ndio ihsan. Ama kumtaka akutakaye nkulipa na fadhila. Wa antafua amman dhalamak, umsamehe alokudhulumu, sababu na wewe wataka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wa antu'tiya man haramak, umpe asokupa. Sio huyo hajajaliwa kunialika, huyo hajajaliwa kunisambazia na mimi hata credit ya 10, huyo hajajaliwa kunifanyia lolote, huyo ndo mfanyie, sababu ndio wewe umeambiwa mfanyie asokufanyia. Ama kumfanyia alokufanyia huko nkulipa na fadhila. Hujafanya jambo lolote la muhimu katika mujtama, la muhimu katika mujtama. Huyu hakunivoti, lakini mimi nampa kwa sababu ni haki yangu kumpa. Huyu amenipinga, lakini mimi namuunga kwamba nimetakiwa mimi nimuunge anipingao. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walimuudhi Makureshi, wakamwadhibu, wakamtoa, walimuudhi, wakawaudhi na watu wake, ikawa ndio mpaka sababu ya kuwakosa vipenzi vyake viwili, Nana Khadija na ammi yake Abu Talib, kwa udhia wa Makureshi. Wakawatia kwenye shi'bi Abi Talib muda wa siku 40, wala manyasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala nyasi. Watu waliofika kumuudhi namna hini. Alipoishika Maka, Maka iko chini yake sasa, ana uwezo wa kufanya atakalo. Tena awaambie jamanini, tuingieni Maka, hakuna ruhusa kumtaradhi mtu yoyote, hakuna ruhusa kumpiga mtu yoyote. Lakini baadhi ya wenye nafsi ambazo kwamba watafuta nafasi ya kulipa kisasi, kenda akamwambia Khalid, Mtume kwambia asimamao maliza yeye. Khalid hausiwi, aambiwa Mtume akwambia mwate Khalid achinje chinje. Mtume swalla sallam akapata habari, akampelekea habari Khalid, vipi wewe? Akamwambia Rasulullah, nimetoa habari kutoka kwako. Nani? Fulani. Aulizwa, wewe vipi, nani alikwambia? Ya Rasulullah, hao walitutesa, nikaona na sisi ndio nafasi yetu ya kuwamaliza. Mtume amwambia la la la. Ndio akatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aghlaqa baba dunahu fahuwa aminun, mwenye kuingia nyumbani mwake akajifungia mlango hafanywi lolote huyo. Mwenye kuingia msikitini hafanywi lolote. Akawaambia haya sasa, huu ni mji nyinyi mmenitoa. Nilipokuwa natoka mimi niliutizama nikawaambia Maka, wewe wajua kwamba ndio mji bora kwangu mimi. Walaula anna qaumaki, lao si kaumu zako, akharajuni, wamenitoa katika mji kama hunu, ma kharajtu, singetoka, lakini sina budi. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mulinitoa, nyinyi mmeniadhibu, nyinyi mumeniulia, leo mwadhania mimi nitawafanya nini nyinyi? Bila shaka hii ni nafasi kila ule ambaye kwamba alinyanyaswa huwa aitafuta. Mtu amekunyanyasa kukunyanyasa, sasa wewe umekuwa na uweza, fikiria utakuwa vipi wakati Mungu amekumakinisha na yule ambaye kwamba amekunyanyasa, amekudhulumu, amekupokonya, amekutesa, amekuudhi. Sasa umepata nafasi, utafuata mfano wa Ibilisi au utafuata mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum qalu akhun karimun wa ibnu akhin karim, mimi ni ndugu yetu mwema, mtoto wa ndugu yetu mwema. Leo ndo mwanijua mimi ni mwema? Kwa nini munitoe? Kwa nini munitese? Kwa nini muniadhibu? Lakini wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sallallahu alayhi wa ala alihi. Wallah, ni hakika samahu rahmatan lilalamin, ni kweli alimuita rahmatan lilalamin. Kipindi muhimu, kipindi nafasi nzuri, awaambie idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu, mmewasamehe.
Bila ya chuki, bila ya lolote. Nenda zenu, nimewasamehe, ishini, hakuna wasiwasi. Walladhina yasiluna, ni kuunga zao, ni watu wake, ni jamaa zake, hata kama wamemtesa, lakini mimi nimeamrishwa kumuunga aliyenikata. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kukataza namna ya kuunga zao, kukata zao ubaya wake, akatwambia hivi: walladhina yanqudhuna ahda Allah, kuna na wale ambao kwamba kazi yao ni kutangua kila lile Mwenyezi Mungu aloliwekea ahadi kwamba usilifanye hili, yeye hulitangua, hajali akalifanya. Si tu tena, yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, baada kuwa Mwenyezi Mungu amekuwekea mithaq, agreement ya nguvu sana. Wewe fikiria pale inapotoka warning kwa kiongozi, ukaambiwa tena ni strict, yani ni makamio makali atakaokufanya, hakuna ruhusa yoyote kupaki mahala kama hapa, na atakaokupaki yoyote atachukuliwa adhabu kali. Wewe huwa namna gani katika sehemu kama ile? Sasa Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba wao watavunda ile ahadi, ahadi yenyewe tena min ba'di mithaqi, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwa nguvu, kwa ukubwa sana, wasitosheke. Na hii ndio mara nyingi avundao ahadi ya Mwenyezi Mungu hufika katika hali hii ya pili, wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusal, huwa tabia yao ni kukata kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kiungwe. Ukimwona mtu hudharau katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, itamfikishia katika ile dharau yao, itamcost kwenda kukata kizazi. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala, sitoshe yoyote alokata zao natija yake hupata hii ya tatu, wayufsiduna fil ardh. Hapo sasa hafanyi tena mema. Ukimwona mara nyingi mtu akata zao, ukimuuliza kwa nini, hakwambii bahati mbaya natafuta ndia ya kupatana naye. Kwamba humjui wewe, niulize mimi nilozaliwa na yeye. Humjui wewe, niulize mimi nilomzaa. Humjui wewe, niulize mimi alonilea. Humjui. Yufsiduna fil ardh, hueneza fasadi katika ardhi. Hatosheki kwa yeye tu ameteta, bali huona na raha. Wewe kana yeye tu, utakuja siku moja utanambia, na mimi najuta kujuana na yeye, badala kusema bahati mbaya imetokea, najuta, sijui nifanye vipi, sijui ni ndia gani nitumie mpaka turudi kama zamani, tulikiishi kwa kupendana, tulikiishi kwa kuheshimiana, tulikiishi kwa kujuliana, leo imekuwa kila mmoja mbange mbange. La, natija ya kukata zao, wayufsiduna fil ardh. Ya Rabbi, hawa wenye tabia hii wewe umewaahidi jambo gani? Wanaoishi hawasikizani, wanaoishi wameteta, watapata jambo gani ya Rabb? Ulaika lahumul la'na. Subhanallah, lahumul la'na. Unajua maana laana? At-tardu min rahmatillah, watolewa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, yani wewe hufai tena kurehemewa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ya kutoa katika rehema zake. Wewe uloteta, wewe upendao kuteta, wewe ufurahiao kuteta, jua hata ukaswali hata ukafunga, Mwenyezi Mungu asema ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Wana laana mwanzo, kisha wana nyumba mbaya wamewekewa siku ya Kiyama, nyumba mbaya wataipata wao. Kwa nini utete? Kwa nini ukate zao? Kwa nini ukosane? Kukosana kuko, lakini kwa nini ukate? Kosana kisha patana, kosana kisha samehe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Mtume swalla sallam ilipoteremka aya kama hii akamwita Sayyidina Abubakar akamsomea. Sayyidina Abubakar akasema bala bala bala, kwa nini napenda Mwenyezi Mungu anisamehe? Walipokuwa wana vita na Mistah, Mistah ni mtumishi wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alikimsaidia, alikimlisha. Mistah huyo huyo ndo akaja akazungumza maneno machafu kuhusu Sayyidatina Aisha. Sayyidina Abubakar akamwambia, kama utaipata tena ndururu yangu, kwa lugha ya sasa. Aya ikateremka kumlaumu Sayyidina Abubakar.
Huyu amekosea, lakini wewe usikate riziki kumlisha. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, wewe hampendi na nyinyi Mungu awasamehe? Mbona wewe amkosea Mungu na yeye Mungu akikukatia riziki, na yeye Mungu akukatia afya yake, na wewe Mungu. Kwa hiyo amekukosea, endelea na maisha kama kawaida, mwate Mungu. Kwa nini wewe umuhesabu wewe? Wewe ni kazi yako kuhesabu? Wewe ni kazi yako kuadhibu? Niatie mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa wapenda kusamehewa, samehe. Sayyidina Abubakar alipoambiwa, kwa sababu Sayyidina Abubakar kad aflaha man zakkaha, nafsi ilikuwa imetakaswa, akioneshwa haki hukubali hapo hapo, akioneshwa haki hapo hapo ndio huikubali. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha makamio ya wenye kukata zao, atuambia fahal asaitum, ni hakika nyinyi, intawallaitum, mukiipa nyongo hii Qur'ani, mukiipa nyongo mafundisho ya Mwenyezi Mungu, antufsidu fil ardh, lazima mtafanya uharibifu katika ardhi. Na angalia aya mbili hizi, Mwenyezi Mungu afungamanisha kukata zao na kufanya ufisadi. Hii ni hakika. Wewe muangalie yoyote aloteta, ikiwa hana insafi katika moyo wake, hajikubalie yeye makosa, hajikubalii. Kwa nini siwe ni wewe? Pressure zilikuwa kwa juu, akinambia mkashindwa na mimi nikalepuka. Yule bwana mimi nimechoka siku nyingi, mmechoka na yeye. Yaani yeye ni mtume haswa, hayui kukosea. Lakini wale wema walikikubali kwamba yeye ndio alifanya makosa. Wale wema wakitajiwa hukumbuka hapo hapo. Na nikitaja wema usione mmawalia, yaani ule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ampendelea kheri akitajiwa tu. Na hii aya ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha na aya iliyokuwa baada yake kusudi kutukumbusha sisi. Mwanzo atuambia fahal asaitum, hakika nyinyi, intawallaitum, ni hakika mukipa nyongo Qur'ani, mukipa maungo mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mukiapa maungo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatawafikisha hapa antufsidu fil ardh. Kitu cha kwanza kufanya uharibifu katika ardhi. Kitu cha pili, watuqatti'u arhamakum, mkate kizazi. Sasa taki kujua watu walikisamehe mirathi kamili, sababu asema kukosa mali kwangu ni jambo jepesi kuliko kukosa famili. Si ni mali tu tukua, sina neno, lakini sitaki kukosa wewe ndugu yangu. Lakini leo angalia ni wangapi wamekosana kwa ajili ya mali, ni wangapi hawazungumzi kwa ajili ya nyumba. Ya reti kama alimkosesha nyumba ya huko. Leo watu hupigania nyumba za hapa, ukimuuliza wewe akhera angalau na kioski, hajui. Hamu yangu, lakini nyumba yangu, nyumba yako ni hoko, hii si yako. Kama yeye alikuatia na wewe utawatia. Kwa nini wewe ukose akili? Pigania hoko. Tamani kuona watu hawalali, ukimuuliza unani wasinzia, ukwambia bana, jana nilikuwa na dhikri, jana nilikuwa nikisoma sana Qur'ani, basi hata sikupata kulala vizuri. Biashara wajua bana, mambo yamebadilika sasa, lazima tufanye kazi huku na huku. Wakimbilia wapi? Ni hapo, si mbali, kikoani tu hapo ndipo utakapokwenda. Nenda mbio utakapokwenda, utakwenda hapo. Lakini huko una nini? Hebu jiulize swala, huko umeweka nini? Umejenga kiasi gani? Una ploti gani wewe? Una title deed umeshaipata? Hii hapa utaziata. Waliziata waliokuwa kabla yako wewe. Kuna mtu alikwenda pasina pamba na kafani, sanda na mapamba tu. Umemwona mwingine kwenda na chochote? Hata open check hana. Na wewe utakuwa hivyo hivyo. Ya nini kukimbilia? Antufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, makata kata, yani kwa kufurahia, kwa kupendelea, kwa kueneza. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alama ya mnafiki, wa idha khasama fajar, akigombana hulepuka. Mi bwana, tena mtu ukitaka kuniharibia siku basi nitagie yeye. La haula wala quwata illa billah. Nitakutajia Firauni na Ibilisi makini.
Kuna watu afadhali utaja Ibilisi mbele yake na Firauni haoni dhiki, lakini umtajia ndugu yake, pengine umtajia mamake au babake, akwambia bwana wewe wanichafulia siku yangu. Haula wala quwwata illa billah. Lipi lilotufikisha hali namna hii? Watuqatti'u arhamakum. Natija, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni wale ambao kwamba Mungu ashawalani. Ukiona watu wapenda kutetateta, Mungu ameshawaandikia laana. Alama ni ipi? Fa asammahu, alama yao kwamba hataki tena kusikia, hasikii la kweli, hakubali kuambiwa. Hii ndio alama kubwa. Mungu akikulani asammak, hukufanya kiziwi, si kwa husikii maneno, lakini husikii haki. Ukiambiwa wewe wapendelea, haya bakia hiyo ndio kaingia motoni, ndio mmekupenda. Ndugu yangu tosha, mzee wangu tosha kuteta. Tutainua mikono, tutasoma kunuti swala zote, mvua haiwezi kuja maadamu kuna qati rahimi mmoja. Leo ukiwa kuna qati rahimi kila nyumba, tutarajia mvua, na ikija ni hiyo itakuja ni aseli, chukue kila kitu, kuharibu kila kitu, ndia zibloki kutoka, wewe walalamika wewe, kisha sema viongozi hawatengezi. Tengea wewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jua mimi kubadilika, wewe badilika, wewe usitarajie mwingine. Mwanzo wewe badilika, wewe angalia wewe umeteta na nani, amua sasa kupatana, amua kuondosha utesi. Ukianza kwako kutasambaa kwa wengine, lakini wewe wamtarajia fulani, iyaka ani wasma ya jara. Haya maneno ustadhi, ningetamani kama alikuwa awaelezea atoa mahala fulani, maana wewe humo wali wewe, anza kwako, badilika, angalia wewe na, nani na nani ambao kwamba umekosana na wao, watake msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thalathatun ahlifu alaihinna. Mtume hahitaji kuwapa, hahitaji, ni mkweli, lakini asema mambo matatu kwa sababu mimi najua nyinyi haya mambo mtakuwa mtatiwa tashwishi, useme lakini ni kweli, wallahi mimi nayapia, tukuwa yamini kwangu mimi. Mtume akwambia haya matatu ni ukweli. Mazdada abdun afwan illa zada inda Allahi izza. Mtu hasamehe samehe kwenu nyie aonekana mjinga, lile jinga nalo kila lilifanywalo basi mmekusamehe, kila fanywalo mmekusamehe. Au kwa watu utaonekana mjinga, lakini nisikilize mimi naapa, mazdada abdun inda Allahi afwan illa zada inda Allahi izza. Kwa Mwenyezi Mungu wazidisha cheo, wawa mkubwa kwa kupenda kusamehe. Leo watu waona mimi akisamehe aona yeye ashakuwa mpumbavu. Ukimwambia basi wewe ni mdogo wako, ni kijana chako, msamehe. Kwani mimi nina haja na yeye? Mimi nitaka chake. Hutaki chake, wataka cha Mungu. Hutaki cha Mungu wewe. Wewe umejikinai, waona hayo yafanyayo ndio yamekuwa. Wataka kwa Mungu. Yule ambaye kwamba yuwasamehe atahesabiwa kwa waja hana maana. Ni kweli na ndivyo tulivyo. Bwana, mimi nimeamua bwana kumsamehe. Ona sasa nilikwambia mimi wewe una maana, atakutezea kila siku. Man khada'na lillahi khada'na lah. Ule atudanganya sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi tutadanganyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si yeye ajionesha kwangu mimi ni mwema, na mimi nitamfanya, kwa sababu mimi naamiliana na Mwenyezi Mungu, siamiliani na yeye. Hatukutumwa sisi kuangalia roho yake ni mkweli au si mkweli. Bana basi basi basi. Lakini huyu bwana ana tabia wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa asammahum, kitu cha kwanza tuliwakosesha kusikia haki, wa a'ma absarahum, na tukawafanya macho yao hayaoni mazuri tena. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia hafala yatadabbaruna alquran. Maana ya hawa kuwa namna hii ni kwamba hawaizingatii Qur'ani. Am ala qulubin aqfaluha, bal ala qulubin aqfaluha, nyoyo zao zimefungwa, hawaedheki tena na hii ni Qur'ani. Atetao mara nyingi haedheki na Qur'ani, na kama alikuwa aedheka hangeendelea kuteta. Ilikuwa nielezee sababu zinazosababisha utesi, lakini wakati nao umekwenda sana. Insha Allahu Taala Tuombeni uhai. Kiwa uhai huko, kuna siku tutakuja kuzielezea hizi sababu, ni sababu gani zinaosababisha mpaka watu wakateta, mpaka watu wakaliona huu utesi ndio kitu kizuri, huu utesi ndio kitu bora, huu utesi ndio suluhisho. Na haiwezekani utesi ukawa ni suluhisho. Mungu akituweka hai na uzima, insha Allah taala, siku ya siku tutakuja kuzielezea hizi sababu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu, tupendane, tusikitikiane, turuhumiane, tuheshimiane, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Leo mmeona kuna mmoja amejitolea maji hapa, ana haja zake, na kila mmoja katika sisi tuna haja zetu. Na Mtume swalla sallam atuambia afdalu sadaqati saqyul ma. Ingawa hii hadithi wengine hawajaifahamu vizuri. Bora sadaka ni kumnwisha mtu maji, sababu wakati wa Mtume ilikuwa hakuna kitu kigumu kukipata kama maji. Sio nialike mimi ustadhi, nikija wewe uniongeza kwa majagi ya maji tu na ndio sadaka. Hala, wakati ule ilikuwa hakuna kitu kizito kukipata kama maji. Unajua kuna hadithi nyingine watu zifasiri hawazielewi yale makusudiwa na malengo. Kama hadithi mfano nikwambie, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sayyidul udumi alkhal, kitoweo bora ni siki. Sasa mtu kwambia Mtume amesema siki, kweli wewe mtu akakualika akakupa wali na siki utafurahi? Sema Mtume amesema. Ile ni hadithi. Ule bwana alimletea Mtume chakula akamwambia Rasulullah, sina kitoweo chochote ila siki. Mtume akamwambia siki ndio kitoweo bora. Kumfanya nini? Kutomvunda moyo. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuvunda moyo. Nikumalizie kisa cha mwisho kwamba Mtume alikuwa hapendi kuvunda moyo. Safari moja kuna bwana mmoja alisema, alinunua shamba, akasema mti wangu ukitoa matunda nataka mtu wa kwanza kula awe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nimeomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii shamba yangu mti wa tunda la kwanza linaloiva, basi yale matunda ya kwanza yeye mwenye kula ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, yakiiva njoo. Yalipoiva akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja. Yule bwana akachukua lile tunda akamkatia akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokula lile, yule bwana akatabasamu furaha kuona tunda lake laliwa na Mtume. Si leo hapa twaona watu ati akiwa anataka kufungua nyumba muite kiongozi, pengine hata haswali kamwe, kisha akapiga na mapicha furaha, mmefunguliwa na kiongozi shamba langu, mmetia msingi na kiongozi, kiongozi mwenyewe si pengine ni kinyozi haswa, hata si kiongozi. Huyu akaona hakuna bora wa kuweza kutabaruku na hili shamba langu ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipoona amekula, yule bwana akawa hutabasamu, Mtume naye akawa yatabasamu akala. Yule bwana akaona Mtume ametabasamu, akaona bila shaka ameyapenda sana, akamkatia la pili akampa Mtume akala sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana hutabasamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hutabasamu. Yule bwana akachukua la tatu akampa Mtume akala, akamwona yule hutabasamu, akachukua ile nusu akampa na yeye. Yule bwana akilionda kali haliliki. Akamwambia Rasulullah, kumbe makali namna hii na wewe watabasamu. Akamwambia nilipokuona wewe watabasamu sikutaka kuiondosha tabasamu yako, lakini ukuona unaongeza ndimu tu wewe. Sallu ala Muhammad. Huyu ndiye mtume na ndio alokuja kutuamrisha kuunga zao. Vipi tutatoka leo katika juma yetu tupatane na wale tulioteta nao? Huyu aliotoa sadaka Mwenyezi Mungu atamtakabalia, na sisi Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Tatizo kubwa Mwenyezi Mungu auondoshe unuteso ulioingia kwetu sisi Waislamu. Tupendane, tushikane, tusaidiane, turuhumiane. Walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa ahsantum. Na pole mmechelewa kidogo.